Hamadi.
Na mtazamaji, Jumanne nyingine tunakutana ndani ya Nipashe. Natumai kwamba hujambo popote ulipo. Karibu tukupashe taarifa tulizokuandalia kutoka sehemu mbalimbali, lakini kwanza tunaanza na yaliyomo.
It's a huge winning margin for Faith Kipyegon. She hits around about 50 metres to go. Her teammates are inspired behind her.
Faith Kipyegon anaishindia Kenya dhahabu ya tatu kwenye mbio za mita 1500, Dorcas Ewoi akimaliza wa pili.
One DCI officer, who is an investigating officer, IO, in a case, accidentally discharged one round of ammunition from his Ceska pistol.
Polisi wanachunguza kisa cha afisa wa DCI kuwapiga risasi watu watano alipokuwa akitoa ushahidi mahakamani.
Tukaona badala ya watoto kukaa nje, ni heri tuwachukue huko kwa miti chini.
Wanafunzi wahangaika katika mazingira duni, baadhi wakisomea chini ya miti licha ya miundo msingi kutengewa milioni 2.
Mtoto mlemavu anaweza akakuwa independent ye mwenyewe.
Na kwenye Mwanamke Bomba tunamwangazia Dorcas Anyango anayehudumia watoto wenye mahitaji maalum huko Thika. Naam, asante sana kwa kuchagua taarifa zetu. Karibu tukupashe tulokuandalia, nikiwa na mwenzangu upande wa pili Njoki Shege. Na tunaanza na taarifa njema, kwani Mkenya Faith Kipyegon ameendeleza weledi wake na kuipa Kenya dhahabu kwenye mbio za mita 1500 baada ya kushinda ubingwa wake wa 4 kwenye mashindano ya dunia mjini Tokyo, Japan. Kipyegon alimuongoza Mkenya mwingine Dorcas Ewoi aliyemaliza wa pili na kufikisha medali za Kenya kuwa 5. Mwanahabari wetu Lukman Mahmud ana taarifa zaidi.
Now, 3 3/4 of a lap.
Faith ambaye ndiye mshikilizi wa rekodi ya mbio za mita 1500 alitawala mtifuano huo kutoka mwanzo hadi mzunguko wa mwisho alipokata utepe kwa kutumia dakika 3 sekunde 52.15 na kuingia kwenye kumbukumbu ya wanariadha wa mbio za wastani. Dhahabu yake ya nne kwenye mashindano ya dunia imefika rekodi ya raia wa Morocco Hicham El Guerrouj aliyeshinda ubingwa wa wanaume kuanzia mwaka 1997 hadi 2003. Mkenya mwingine Dorcas Ewoi alinyakua fedha kwa dakika 3 sekunde 54.92 huku Australia Jessica Hull akifunga tatu bora.
Her fourth World Championship title, Faith Kipyegon now tied with the brilliant Hicham El Guerrouj.
I knew after crossing 62 in the 400, I knew I have to keep on going because I can't go back to 65 or 60 to 60, 66. But I wanted to just keep on pushing and pushing towards the finish line. And I'm so happy that my tactics works and crossing the finish line and seeing that I've won, it was a really special moment for me.
Huku hayo ikijiri, mshindi wa dhahabu kwenye mbio za marathoni Peres Jepchirchir amerejea nchini alasiri ya leo. Peres aliandamana na mkufunzi pamoja na wenzake walioshiriki kwenye mbio hizo, alipokewa na maafisa wa riadha na wizara ya michezo.
For me, I feel grateful and I feel honored. I thank God for the gold, and I'm so happy. Where I was going, I was praying God to be in podium, and God has answered my prayer. And I'm so happy today to land at home with gold. Yeah, I'm so happy.
This is a big day. We are here to welcome the first batch of the team that represented the country in Tokyo, Japan. And we are very happy and delighted to welcome them. And we want to assure all our athletes and other sportsmen and women of full government support.
Kenya sasa inalenga nishani zaidi kwenye fainali za mbio za mita 3000 kuruka viunzi kwa wanawake na za mita 1500 kwa wanaume zitakazotimkwa Jumatano. Lukman Mahmud, Runinga ya Citizen.
What an amazing run that was.
Naam, hongera tena na tena wanadada wetu kwa kuiweka Kenya juu Katika mashindano hayo. Tukiangazia mengine ni kwamba maafisa wa polisi katika kaunti ya Bungoma wameanzisha uchunguzi wa tukio ambapo afisa wa DCI aliwapiga watu risasi alipokuwa akitoa ushahidi mahakamani kuhusiana na kesi ambayo amekuwa akichunguzwa. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi huko Bungoma, Anderson Njagi, afisa huyo aliyekuwa na bastola mahakamani hakuwa na nia ya kuwapiga risasi watu hao. Ripoti zinaarifu kwamba bastola hiyo ilifyatuka alipoinama. Waliojeruhiwa wanajumuisha afisa huyo, polisi wa magereza na watu wengine watatu. Idara ya mahakama imethibitisha tukio hilo na kusema waliojeruhiwa walipelekwa hospitalini kwa matibabu huku uchunguzi ukiendelea.
Niliona kama mguu nakitembea viatu inateleza, kumbe damu ilikuwa inaloa mpaka ndani ya viatu, ndio nikaambiwa, ndio nikajua kumbe nilikuwa nimepigwa risasi.
Tusikia tu mlipuko tu na watu wakaanza kukimbia. Ndio hiyo sasa nikapata risasi kwa miguu. Sasa hapo hapo kila mtu alichanganyikiwa.
Tulikuwa watu wanne ambapo tulikuwa tumepata yale majeraha, wakatuweka kwa pikipiki, wakatuleta Bungoma Referral Hospital.
One DCI officer, who is an investigating officer, IO, in a case, accidentally discharged one round of ammunition from his Ceska pistol. We have visited the scene and processed it. The victims have been taken to hospital in stable condition. As I have seen, there are slight injuries. And we have equally commenced the investigations on what transpired. But as I've said, it was accidental. It was not intentional.
Naam, kwingineko ni kwamba matokeo ya uchunguzi wa maiti ya mfanyikazi wa ujenzi katika uwanja wa Talanta hapa Nairobi yameonyesha kwamba alikufa maji na pia alikuwa na majeraha ya kichwa. Sami aliripotiwa kupotea mapema mwezi huu ndani ya uwanja huo wa Talanta kabla ya mwili wake kupatikana wiki moja baadaye. Mwanahabari wetu Ode Francis anaripoti mengi.
Familia ya Sami Kiengo aliyeripotiwa kupotea na baadaye kupatikana akiwa amefariki katika uwanja wa Talanta wamepata majibu ya kifo cha mwanao.
Aliweza kupata majeraha katika mgongo na mbele na kichwa alikuwa amegongwa. Maswali yetu kuu, nani alifanya haya na alifanya kwa nini? Nini inaweza fanya mtu amuue mwenzake? Na kutoka tangu alipouliwa, mbona serikali yetu ya Kenya haijachukua hata dakika ishughulike kwa ajili ya familia hili?
Majasusi katika kituo cha Kilimani sasa wameanza uchunguzi kubaini vipi mwili wa Kiengo ulivyofunikiwa na mbao katika kidimbwi alikopatikana.
On Friday kaambiwa kuna manguo zimepatikana changing room, niende. Nilienda kapewa manguo, nikaconfirm, nikapata ni zake. Sasa vile nilifika kwa ofisi, foreman akapigiwa akaniletea hizo manguo.
How come the hole which was full of water, which he was found in, was covered, according to the person who found out? If indeed he slipped and fell, then you would expect that that particular hole would be open, because a human person going through a hole would definitely leave it open. But we hear that the person who found it had to remove the wood that had actually covered that particular hole. So who actually did that?
Licha ya eneo hili kuwa chini ya ulinzi mkali, wanaharakati wameapa kuuliza maswali katika eneo hili linalosimamiwa na wanajeshi. Ni katika uga huu wa Talanta ambao uko chini ya ujenzi unaendelea. Mwili wa Sami Chengo ulipatikana katika kidimbwi cha maji katika eneo hili ambapo ujenzi unaendelea. Swali likiwa, je, chanzo cha kifo chake kilikuwa kipi na ni nani alisababisha kifo chake? Huku eneo hili likiwa chini ya ulinzi mkali wa wanajeshi na hata vitengo mbalimbali vya usalama. Ode Francis, runinga ya Citizen, katika barabara ya Ngong hapa Nairobi.
Naam, kwingineko tunaarifiwa kwamba mashirika ya kutetea haki za binadamu sasa yanataka kukamatwa kwa waziri wa vyama vya ushirika Wycliffe Oparanya kufuatia uamuzi wa mahakama kuu kwamba mkurugenzi mkuu wa mashtaka alikiuka sheria kusitisha kesi dhidi yake. Mashirika hayo yamemtaka mkurugenzi mkuu wa mashtaka kuwasilisha mashtaka mapya kulingana na uchunguzi wa tume ya kupambana na ufisadi na uamuzi wa mahakama. Aidha, wamemtaka kukomesha kile wanachodai ni kuingilia kati Kazi za asasi na uchunguzi na kuheshimu majukumu ya EACC. Katika uamuzi wake, Jaji Benjamin Musyoki alitupilia mbali uamuzi wa mkurugenzi mkuu wa mashtaka akisema ulikiuka sheria. Oparanya alitarajiwa kukabiliwa na mashtaka ya ufisadi wa shilingi milioni 50.6 56.7 alipokuwa gavana. Watoto katika shule ya chekechea ya Nyantaro eneo la Kitutu huenda wakakosa kwenda shuleni hapo kesho kutokana na mazingira mabaya shuleni humo. Mbali na kuwa wanafunzi hao wanalazimika kusomea chini ya miti, mvua ilionyesha hii leo imetatiza masomo yao, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Crispin Otieno.
Ni shule ya chekechea ndani ya shule ya msingi ya Nyantaro, maeneo ya Gesima, Kitutu Masaba, kaunti ya Nyamira. Taifa linapoendelea na mjadala wa jinsi ya kuboresha elimu kwa wote nchini, watoto hawa katika karne hii wangali wanavumilia kijibaridi ndani ya kibanda hiki chini ya miti, sababu ikiwa ni ukosefu wa madarasa. Hofu ya madarasa kuporomoka inaonekana kwenye nyuso za kila mwanafunzi hapa, ila hawajui wa kuchukua majukumu.
Tulijaribu mpaka juu chini, tukaenda tukajenga shedi tu ya mabati. Walimu wanakaa kwa wawili, wengine wanaangalia nyuma, wengine wanaangalia mbele. Hasa kwa hivyo tuko na shida.
Tunasikia tumeandikiwa 2.1 allocation million, no, nowhere to be seen. Sasa watoto wetu watakaa wapi? Hata watoto wengine wametoroka kutoka shule.
Elimu yao ya msingi tayari inayumba pindi tu waliposajiliwa rasmi ndani ya shule hii. Cha kushangaza ni kwamba viongozi mbalimbali kutoka Nyamira wamekuwa wakizuru shule hii, ila kila mara ni ahadi tu zisizotimia.
Watoto wangu wanasoma hapa wote, kila siku jioni anakuja analia miguu matope kakinyalibo, tusaidie sasa kama wazazi tunalia kwa hii shule yetu.
Hiyo pesa alitenga ya uchi, atujengee klasi, watoto wasome, wasikuliwe na nyoka.
Baada ya kuzuru shule hiyo Jumanne, mvua ilinyesha hapa, na hizi ndizo picha za hali ilivyokuwa, ishara tosha kwamba masomo hayataendelea Jumatano kwa wanafunzi wa PP1 na wale wa PP2. Juhudi za kuzungumza na waziri wa elimu kaunti ya Nyamira hazikufua dafu, wala simu zetu na arafa hazikujibiwa siku kutwa. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.
Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba serikali imewahakikishia wanafunzi kwamba ufadhili wa elimu ya juu utaendelea bila kukwama, huku bodi ya mikopo ya elimu ya juu sasa ikiwataka wanaodaiwa kulipa madeni yao. Afisa mkuu mtendaji wa bodi ya HELB Geoffrey Monari amesema kwamba bodi hiyo imejiandaa kugharamia mahitaji ya wanafunzi wa vyuo vikuu na vile vya TVET kwenye muhula huu wa masomo. Hata hivyo, kama Mary Muoki anavyoarifu, baadhi ya wanafunzi bado wamekwama nyumbani wakisubiri ufadhili huo.
Isaac Muhia ni mwanafunzi wa chuo cha kiufundi cha PC Kinyanjui iliyoko Dagoretti. Kwa mwaka mmoja amekuwa akisubiri pesa za kugharamia masomo yake, ila fedha kutoka kwa serikali imechelewa.
Wanafunzi hawaruhusiwi wengine kuingia kwa class kama hana fee card. Kuanzia hii wiki tunaenda kuregister CDACC. Lakini cha kushangaza ni kwamba tumeambiwa kama haujakilia pesa hakuna vile utaruhusiwa kukalia mtihani.
Hali kama hii pia inamkumba Anthony Okeyo ambaye ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Egerton. Amechoka kusubiri mgao wa fedha kutoka bodi ya HELB.
I had applied HELB for the first academic year. I didn't receive the HELB. As we now we are closer to the deadline of the portal, in which the portal will be closed in the next 1 week to come, it will now force me to be discontinued or to take a step for this.
Ila sasa usimamizi wa bodi hiyo ya ufadhili wa elimu ya juu inasema imetimiza wajibu wake. Takwimu zinaonyesha kuwa shilingi bilioni 20 zimetolewa kwa wanafunzi wa vyuo vikuu na bilioni 7.9 kwa wanafunzi wa TVET.
Currently, we don't have any problem.
As we go to second semester, we will have already gotten money through supplementary 2 to cater for any shortfall that now, because we now know the number of students. So we are on track.
Aidha, serikali imesisitiza kwamba hakuna mwanafunzi anayepaswa kuzuiwa kuendelea na masomo.
And we have discussed with Vice Chancellors that if there is money that we have not sent, and we usually have it on our portal, we will be able to, we have given assurance to the universities that that money will be paid and no student should be asked to go home or not to do exams because HELB or the university's fund has not sent either the loan or scholarship.
As a government, we are doing everything possible to ensure that our students who come to the universities are supported by government. And as I continue saying, no student who deserves to be in the university and who needs to be in the university will miss.
Swala la wanafunzi kukwepa kulipa HELB pia limeibuka huku asilimia 67 pekee ya waliofaidika awali ndio wanaolipia mikopo yao, asilimia 33 wakikosa kutoa malipo. Mary Mwoki, Runinga ya Citizen.
Tukiangazia mengine ni kwamba Rais William Ruto amewakashifu wapinzani wake akiwalaumu kwa kuendeleza porojo kuhusiana na miradi ya serikali bila suluhu yoyote. Akizuru kaunti ya Kilifi hii leo, rais alisema kwamba serikali yake haina nafasi na upinzani na kuongeza kwamba inazidi kutekeleza ahadi ilizotoa kwa Wakenya. Stephen Leto ana taarifa hiyo kwa kina.
Rais William Ruto alizuru maeneo tofauti kaunti ya Kilifi, ikiwa pamoja na kuzindua eneo maalum la kiuchumi eneo la Vipingo.
Na watu wa Kilifi mnasemaje?
Rais Ruto alipozindua rasmi barabara ya Jaribuni, aliwahutubia wenyeji wa eneo hili na kudokeza kuwa kelele za upinzani hazitamzuia kutekeleza majukumu yake.
Hatutaki siasa ya fitina, hatutaki pang'ang'a na porojo. Tunataka kila kiongozi, wabunge wetu, magavana, wale mawaziri na sisi wote tufanye kazi ya kusukuma mambo ya maendeleo mbele.
Rais Ruto ambaye aliandamana na mawaziri kadhaa kutoka Pwani amewataka Wakenya kuwapa funzo debeni viongozi wasio na maadili na nia ya kuwasaidia Wakenya kupitia maendeleo.
Hawa wananchi ni watu wako na akili. Pale mbele kutakuwa na uchaguzi na watachagua viongozi wenye matendo yao inaonekana. Wale wa kuongea tu porojo mingi na siasa ya bure, si mtawazamisha.
Aidha, Rais Ruto aligusia suala tata la ardhi eneo la Pwani na kufichua kuwa serikali imetenga pesa kutoka kwa kikapu cha umma ili kununua mashamba kutoka kwa wamiliki wasiopo ili kuwapa maskuota. Rais Ruto pia alipigia debe miradi ya serikali za nyumba za bei nafuu pamoja na huduma ya bima ya afya ya SHA.
Katika program yetu ya housing hapa Kilifi County, kwa sasa serikali ya Kenya tumetoa shilingi bilioni 18 ya mambo ya affordable housing ya Kilifi County. Manyumba inaendelea kule Kilifi North, inaendelea Kilifi South, tumepanga ya kule Malindi, tumepanga ya kule Rabai.
Stephen Leto, Runinga ya Citizen.
Naam, tunapata mapumziko mafupi lakini usiende mbali kwani taarifa zaidi ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama taarifa zetu, nasi tukiendelea kukufahamisha yanayojiri ni kwamba Mahakama Kuu humu nchini imetoa agizo la kukamatwa kwa raia wa Uingereza aliyehusishwa na mauaji ya Mkenya Agnes Wanjiru zaidi ya miaka 10 iliyopita. Jaji Alexander Muteti ametoa agizo hilo huku familia ya marehemu Agnes sasa ikisema imeanza kuwa na matumaini kwamba haki itatendeka. Seth Olale anaarifu mengi.
Hatimaye ni afueni kwa familia ya marehemu Agnes Wanjiru baada ya Jaji Mkuu Alexander Muteti kutoa hati ya kukamatwa kwa mshukiwa mkuu raia wa Uingereza anayedaiwa kutekeleza mauaji hayo miaka 13 iliyopita katika hoteli ya Lions Court Lodge mjini Nanyuki, kaunti ya Laikipia.
There is probable cause to order the arrest of the accused and his surrender before this court for trial.
It shows that now they have started the process of serving us justice.
Mahakama vilevile iliamuru vyombo vya habari kutochapisha majina ya mshukiwa huyo raia wa Uingereza ili kulinda maafikio ya kesi hiyo.
It is high time the UK government do justice to the family of the late Agnes Wanjiru by ensuring that there are no roadblocks put into the case of this suspect.
Familia vilevile inataka fidia ielekezwe kwa mwanawe marehemu Agnes Wanjiru.
Her mental health is not okay, and even during the Secretary of State of Defense, he witnessed that because throughout the meeting she was just crying.
My committee has recommended that visiting troops, if they commit crime, which include murder, they should be subjected to the laws of the host country.
Mwenda zake Agnes aliripotiwa kuuawa usiku wa kuamkia tarehe 1 mwezi Aprili mwaka 2022 mjini Nanyuki. Seth Olale, runinga ya Citizen.
Kwingineko tunaarifiwa kwamba maafisa wakuu wa usalama humu nchini akiwemo waziri wa usalama na inspekta jenerali wa polisi waliwekwa kwenye mizani kuhusu hali ya usalama na ushirikiano wa polisi na wananchi. Kikao kilichoandaliwa moja kwa moja kwenye runinga ya Citizen kiliweka bayana baadhi ya maswali ya Wakenya kwa wakuu wa usalama. Mwanahabari wetu Ben Kirui anatujuza yaliyojiri.
Secretary Interior and National Administration.
Katika kikao cha wazi kilichodumu kwa zaidi ya saa 3 jana usiku,
You wanted to ask a question? Question.
Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen alikumbana na msururu wa maswali kutoka kwa wananchi kuhusu usalama wa taifa.
If you see police officers blocking any, even yourself, they block you at some point. They must have been trailing you, knowing where you are headed to.
We need to foster a good working partnership with the members of the public.
Kikao hicho kilichopeperushwa moja kwa moja kupitia kipindi cha The Monday Report Jumatatu usiku kilitawaliwa na malalamishi kuhusu mienendo ya polisi, huku wananchi wakitaka maelezo ya kina kuhusu sababu zao, ikiwemo maafisa wa polisi kuhudumu bila sare zao na kuvalia maski.
We will not allow our police officers to put their lives in danger by wearing uniform when they are not supposed to wear uniform. The police officers, many people think about police officers only because of protests. Police officers are dealing with Al-Shabaab in border counties.
Miongoni mwa maswala yaliyozua hisia kali ni matumizi ya nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji. Ingawa Waziri Murkomen alikiri kuwepo kwa changamoto hizo, alilaumu wanasiasa kwa kuchochea.
The real problem is to ask political leaders to sort their political problems using the constitution and peaceful means so that they do not have to overload to create problems for the police officers.
Tatizo la rushwa ambalo limekuwa donda sugu miaka nenda miaka rudi miongoni mwa polisi pia liliibuliwa. Waziri Murkomen akikiri kwamba mara kwa mara magari ya serikali hukosa mafuta.
When we come to report, every time we come to report, you're usually told by your people that weka gari mafuta tuende mahabusu. So I need to know, do you fuel your vehicles or are we the ones who will be fueling your vehicles?
Many Kenyans think when the police say lete mafuta, they actually mean lete kitu ya corruption. It is not true. The real truth is that in our leasing program, we are giving 450 liters of fuel to police officers for entire month. So if he is in Kibish and he's picking that fuel from Kitale, the one he's using from Kibish to Kitale and then go back is already, by the time he arrives at the police station, he just has a few days of operation and the fuel is over.
Maswala kuhusu usimamizi wa sekta ya bodaboda pia yaliibuliwa, sekta hiyo ikitajwa kuwa tishio kwa usalama wa taifa.
Heard from the ladies. I'll give you a chance. Pass the microphone tafadhali.
Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.
Yamejikita kuhamasisha umma kuhusu namna ya kuishi na kuwashirikisha kikamilifu watu wenye mahitaji maalum. Na kwa Dorcas Anyango, kuwashughulikia watoto walemavu ni kama mwito kwake, kwani licha ya kuwa ameajiriwa kuwahudumia, anafanya kazi hiyo kwa moyo mkunjufu, akiamini kwamba hakuna binadamu anayestahili kutengwa ama kubaguliwa kutokana na maumbile yake. Hii leo basi Dorcas ndiye tunayemvisha taji la mwanamke bomba.
Mimi naitwa Dorcas Anyango, niko na familia, mama wa watoto wanne na nafanya hapa Joytown. Kuna one of my colleagues hapa, ni rafiki yangu, alikuja kwangu na akaniuliza kama naweza fua. Na nikakubali, nikakuja, nikaanza kazi ya kufua laundry. Nikaifanya kwa muda mrefu juu laundry hakukuwa na mashini. Baadaye ndio wakaona kama hakuna hygiene assistant. Watoto walikuwa wengi, ilikuwa imeshinda mwenye tulikuwa naye, ndio nikaajiriwa. Nahudumia watoto wako na spina bifida na wengine wako na spinal cord injury, na hao hawana control ya bladder. Mkojo inatoka, choo inatoka. Tuko na mwenzangu anaitwa Christine. Christine yuko na watoto 45 na pia mimi niko na watoto 45. Kwa jumla tuko na watoto 90. Mtu mmoja hawezi, lazima tukue watu wawili. Juu usipomwangalia kesho utastukia yuko na kidonda, haisi uchungu. Siku yangu tukikuja asubuhi, naingia hapa by 7:30. 7:30 tunafanya moja mbili, juu sisi ni hygiene assistant, ni lazima tuweke hii room yetu ikuwe safi kwanza. Baadaye alafu tunaenda devotion 8 to 8:30. After 8:30 ndio sasa tunaanza kazi yetu ya kawaida. Ni vizuri mtoto atoe mkojo mara 7 ama mara 6 kwa siku. Tunaanza na asubuhi. Wakiamka asubuhi around 4, wanaoga, wanatoa choo, wanatoa mkojo. And then after 3 hours wanakuja, wanaenda dining wakishakunywa uji. Wakishakunywa uji wanarudi class. Tukitoka jioni, kwa kila dom kuna ule amejua vizuri sana, tunamweka kama mkubwa wao, a make sure amewaangalia hiyo usiku.
Ni kitu gani ambacho huwa kinakupatia nguvu ya kuamka kila siku kusema kwamba naenda kazini, niende nikashughulikie wale watoto ambao ni jukumu langu?
Bethany Kids, hawa watoto wametupenda. Tukiwa pamoja utafikiria sisi ni wazazi wao, hata wanatuambia sisi ni mama. Unasikia Christine anaitwa mama yangu.
Na wamenikubali kama, yani tuseme mimi ni kama mzazi ama a friend, sababu ya vile ninawachukua, vile nawatrain, vile nawachukua wakiwa karibu.
Ni mbinu gani ambazo ulitumia wewe kuhakikisha kwamba hawa watoto wanapata upendo wao na wewe unapata upendo wao?
Kuna wengine wa spinal cord injury waliumia, walikuwa wanatembea, akakuja akakaa kwa wheelchair. Watoto kama hao wako chini sana, lazima uonyeshe upendo. Hata wengine wanaenda wanarudi, wana appreciate. Wengine wako college, wanakuja wanasema bila wewe Dorcas, bila wewe mwenzangu mwingine supervisor wetu anaitwa Francisca, anasema hawangekuwa mahali wangekuwa sasa. Kuna changamoto pia juu sisi tuna deal na watoto wa spina bifida, na ndio mtoto akuje accept, tunampeleka counseling. Tuna mtu anafanya counseling hapa anaitwa Francisca. Mtoto akifunga shule akirudi nyumbani, mzazi hamfuatilii, anarudi nyuma. Wakifungua tena unaanza from zero. Tunasikia furaha kama watoto wetu tu. Ninaona hapa Joytown, mtoto anaweza akakupatia history yake, akwambia mimi sina baba, baba alitutoroka, na machozi inaanza kutiririka. Unamwambia usijali, we ni fair and wonderful made. Kwa huku nje naweza ambia wazazi, penda tu mtoto jinsi alivyo. Na pia kwa wazazi ambao wamefungia watoto manyumbani, watoe watoto nje, walete watoto shule. Sisi hatufanyi hii kazi juu ya pesa, tunaipenda. Juu tukisema tunaifanyia juu ya pesa, tutaiacha. Mtoto mlemavu anaweza kakuwa independent ye mwenyewe na anaweza zifanyia kazi yake, hata kama ni mlemavu na yuko kwa wheelchair, akisoma yuko na pesa yake, analima shamba yake. Hiyo inanitia motisha sana.
Na mtazamaji, naambiwa nisiseme lolote isipokuwa tu kwa heri. Tutakutana kesho kwenye Jukwaa la Afya.